Basha kuambia kwa internet ya kwamba iko banaume wote wanakuwa banachiti.
Mi sijui nichakwambia haiko vote, nijiona kisi mko mnaniatake.
Unaona gisi walikuatake.
Unajua yule mwenyewe ananiatake ni iko na nani?
Yeah.
Ah, hapana, wangu hachiti.
Ignorance.
You don't know, you don't know, my sister, you don't know. Vomie uanze kuaccepte ke.
Mi najua gisi bunyumba bwiko na siwezi kusikia shida inamkuta mwenzangu, mi nikala minaanza cheka, wala unaanza kumshimanga ile kumshimanga ya roho mbaya, unasikia eh? I don't think mwanamke mwenyewe uko mubunyumba ulishaolewa unapashwa kusikia kama magumu yanamkuta mwenzako quelque part mwenyewe iko marié pia, naone kama unaanza mcheka njuu vyenye vinamfikia yeye kule nawe vinaweza kufikia. Unasikia, unyumba ni njia yenyewe iko na mabonde mingi, makona, utakutana na vintu vya mingi tofauti vya très très difficile. Unasikia, ni kila mtoto iko na njia yake, lakini kila njia iko na magumu yake.
Yeah.
Mungu anapatiaka kila mtu vitu vyenye ataweza, hawezi kupatia vyenye hawezi. Pengine njia yangu haiko, iko tu na majiwe, we yako inajaa mo miba sana, unaona. Lakini kama batu wenyewe tuko katika mabunyumba, ukisikia tatizo inamkuta mwenzako kule nje, haiko wewe kazi yako ya kuikala kwanza kumcheka wala kwanza kumsema. Ndiyo tunaweza kukala tuna kuraconter histoire ya kusema oh, fulani shida fulani ilimfikia, lakini kama unaanza iraconter mpaka unaanza kuisema mu roho mbaya na kumucheka, ile ni kitu kibaya. Unasikia, si tu ba mama Chloe, kuko baba moya alibebesha mimba nje ya ndoa, akaisha kubebesha mimba nje ya ndoa, akakuya kumwambia bibi yake, njo vile nilifanya hivi na hivi, mke wangu unisamee. Mke wake akamsamee na baka maisha ikaendelea. Unaona, huyu baba mwenyewe alibebesha mimba eko na rafiki yake mwingine mwenyewe eko na bibi yake, si bibi yake kazi yake ni ya kumsema tu huyu baba mwenyewe alibebesha mimba. Si yeko na rafiki na rafiki yake mwanaume mwenzake, lakini bibi ya huyo mwanaume kaka koloba mabe ya libala nani ya u papa.
Anasema yele kamarada mobali.
Unasikia, oh, alibebesha mimba nje, maki kucheka cheka, unaona, kufanfa mabusutu around that. Lakini sasa mama Chloe, ya kushangaza, huyu mama bwanake naye ashakupeleka mimba nje humu humu Bulaya, lakini yeye hajui. Lakini huyu baba rafiki yake anajua. Na huyu baba rafiki yake, si bo wawili barafiki.
Balenda kubebesha mamimba inji.
Ehe, unashikia mwenzake anamwambia mie madamu ashijue, mi shipenda jue na bishie huko.
Me huyu moya hayu. Huyu akaambia bibi yake.
Huyu mmoja akaambia bibi yake, mwingine akaambia asikumwambie bibi yake.
Nakwambia.
Si rafiki yake anamchungia siri. Lakini bibi ya huyu ye milomo yake mpaka kusengenya na ehe.
Anashinda yake, anashindana lungine ingine bunyumba wa mwenzake.
Ehe, njutu ya ile mistake ilifanzikaka ya kusema oh, alizalaka mwenzake nje, unasikia. Tala buzoba ya bamama. Lakini yeye ishamfanzikia bila yeye kujua.
Bila ye kujua.
Bumbafu ni nani mwivyo te sasa?
Pumbafu si ni wewe huyo huyo umeona ikala hapo kunasema mwenzako.
Sasa unajua shida sasa iko pale. Huyu baba ajue gisi ya kutosha. Unajua Mulaya unapasha kulipa nani?
Bana bidragi ya batoto.
Makuta ya batoto unapasha kumulipa mwanamke mwingine. Ehe. Unajua na ilipae alishaingia kinkilimba two times. Si likelemba.
Likelemba ndo nalipa.
Banasema likelemba.
Likelemba nalingana.
Ehe. Hii likelemba ya Bulaya hii.
Ane likelemba njo nalipa bana bibi.
Bwana anakoka mulikelemba. Na bibi naye siko mule. Huyu rafiki yake naye siko mule. Anamwambia rafiki yake, naandikisha hiyo likelemba ingine kwa jina yako. Jina ya rafiki yake. Njoo ile turi ikifika ile makuta, rafiki yake ataikamata enda kaipelekea ule bibi wa pili.
Napatia ule mwanamke.
Mwenye shazala shinakuwa sasa analipa sasa makuta ya batoto.
Eh, kichali moya.
ya Ilipare gisi biko ya kwamba pengine ashipende makuta ya kila mwezi kila mwezi, ni ile kilemba ikikuwa mingi anabeba ile makuta, basha sikilizana bo peke maarrangement kama rafiki yangu njo atakuwa nakupatia ile makuta.
Makuta, anampatia, bashasikilizana,
Unasikia sasa huyu rafiki yake huyu anachoka. How long is he going to continue? How long ata continue kwanza kuchunga makuta ili kilimba anze kuibeba, anze kuipatia ule nani momi wa pili wa kumpembeni na mtoto?
Okay, sasa hiyo histoire bibi yake huyo rafiki yake manda kupana franga. Huyo bibi yake Hajui.
Ajue. Ajue.
Na mi namwapplaudir mama mwenye aliavance, bali mwambia c'est une bonne chose, ni kitu cha mzuri sana kama bwanako alikia akakwambia nilizala mtoto nje na munabisikilizana na gisi mtoto gisa atamulea na nini na ukamsamea na ukaendelea mwa hiyo bunyumba, ni mzuri. En tout cas ni mzuri de ta part, mais pour moi siyu kama naweza nikubali, mais kama umeviaccepte ni vizuri juu ni vitu vigumu. Sasa en tout cas hiyo nani ya kuaccepte mtoto wa nje ni vitu vigumu sana, mais kama umeviaccepte, c'est bien. Lakini sasa question yenyewe nasema mi nami nitakucheka ni juu kama uko rafiki yangu, donc ni kama ni couple mbili marafiki.
Kisha
Unaona, kisha wewe uanze kunicheka kila siku ya kitu kenye mi nilishakubali, peut-être ninataka ku move on na nisha accepte, na mi najua kama the same mistake Ashavifanya na gisa nalipaga yo bana bidragi.
Bwanako ashafanya.
Ah, finalement njo penye nilikuwa nasema banamuke, we should just stop being friends totally, juu hatuko batu hatuna roho mzuri. Unaweza saidia mwanamke mwenzako, unamwona kama ni dada yako, which tunavihitaji mu maisha, kuwa na ule mtu mwenyewe unaona kama ni ndugu yako. En plus hapa Bulaya tunavihitaji, mais du fait que batu bako na roho mbaya, roho mbaya haipani malipo. Sijui ko nyumba mwenye mwa ba Tanzania banalipa. Roho mbaya haina malipo, haina chochote kisipokuwa vitu vibaya. Hawezi kuikala unacheka mwenzako, unamwongelea, au yu wenyewe vitu tutakupiga juu mwanaume ni mwanaume pote kunaenda, mwanaume ni mwanaume. Oui, pako wanaume benye habafanyagi madégâts ya hivyo, mais da Martial, la plupart des hommes banafanya hizo dégâts na zikikuya utazikamata. Sasa
Basha kukwambia kwa internet ya kwamba iko banaume wote wanakuwa banachiti.
Mais sijui nichakwambia haiko wote, nijiona kisi mko mnaniattaquer, mais unajua ule mwenyewe ananiattaquer ni iko na nani, ah, hapana wangu hacheat.
Unaona gisi walikuatake. Ignorance.
You don't know, you don't know, my sister, you don't know. Vaut mieux uanze kuaccepter que mwanaume atacheat, mais how do I handle this? Eh? Do I move on? Mi nita move on. Eske naweza nikaishi navyo? Eske naweza nikaishi navyo? Juu at the end of the day wanaume mi sema nekalaga nasema eske ni hawana mapenzi mais wako na
Anaweza kukupenda Mama Chloe, lakini anawazaka na nani na mashini yake.
satisfaction yabo,
Mashini yake kwenye ilishashimama basi.
sio kuwaza na mashini yabo. Mi nawazia bako na short memory na short satisfaction. Kuba satisfait ni kitu kidogo sana. Anaweza ona mwanamke mwenyewe anavala tu mzuri, parfum mzuri, anaenda na iko na sura mbaya sana.
Lakini haimaanishi kama anampenda.
Haimaanishi kama ye voila anatafuta kujisatisfaire amalize.
Anatafuta tu kujisatisfy, finish.
Unaona kakitu tu kamoya tu kanamfaa tu ana lose control. You understand? Na sama unampatia care, everything, unampatia kila kitu, but only one thing unajiuliza, what did I, kwenye nilifanya ni kitu kwenye sikufanyagi. That's where it comes. Wanaume wako na short yani kuwa satisfied natakia kinika kitu kadogo tu, anageuka, anaenda, anamaliza hamu yake, kisha nyuma anajuza nilikuwa nafanya nini pale. Unaona? Lakini huyu mwanamke unaeka, wanawake sio wazuri. Wanawake tena antu tena mu nyumba kama hivi antu mie nisha learn I have learned my lesson.
You can never laugh at someone's misery, especially kama uko mubunyumba.
Yeah, you can never.
I don't know kama mnakuwa na maro gani, but mie seriously nikisikia sema oh, weye pengine walikupiga wala divorce, I become roho inakuwa like, oh my God, oh my God, because you know that this thing can happen.
They don't yeah, that is you. Some people are evil.
Kuna watu wana roho, wanawake wana roho mbaya, roho mbaya. I don't know, sijui ni waexplikaje. Wanawake mna fitna, muna fitna, yani muna ya hautaki mwenzako aavance, hautaki mwenzako aolewe, mwenzako alivara kanzu, mwenzako anaolewa, bina kuluma.
N.
I did not stop your husband to marry you. I did not stop your boyfriend to marry you. Ni nyota, kuolewa ni nyota. I speak it again. Kuolewa ni nyota. No matter how many time mimi naolewa, kama na hizo ndoa zinaisha, lakini ni nyota yangu hivyo, ni hivyo. Na to one day nitafika kumutu mwenye taikala naye miaka yote. Unaona? Lakini haimaanisha seme wewe utakia unicheke mu bunyumba wangu au uniharibishie bunyumba, utafute mwaye yote mpaka uharibishe munyumba wa mwenzako.
Women go to that extent kuharibisha nyumba ya mtu mwingine by some people banakoga wanaenda tu hata kwa bwanako wanamwambia vitu vya kusema njutu mwachane naye, and it's women, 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 banamuke.
Paske weye haufura. Yeah. Yeah, it's only women. Banamke.
Eh? Weye sa vile okay, unapata courage ya kwenda kuikala na bwana wa mtu, unamwambia mabaya ya ule pengine mwanamke alikuwa rafiki yako, wala ni mtu mwenye pengine unajua tu, eh?
Yeah.
Njua mingi benu, for me, I will speak for me, a lot of you mnakuwa mnaongea rubbish mingi, but you don't really know me. Unachoose pengine kuikala na bwanangu somewhere, unaanza mwambia, unamraconter na vile vitu pengine unamraconter, anafika kunyumba njuu banaume labo, I don't know how they think, unakuta mwanaume anaanza ku misbehave, akutaki tena, nyumba inabomoka njuu ya ule mtu mwanamke alinamwambia information.
Na ile yote nini ni jalousie. Jésus je naona kama mapenzi yenye huku na vivre, ye hawezi kuyavivre.
But how?
Na hakuna mwenye alimstope.
But I mean, I believe like we all are so smart. Aye utenda kuwaza ile nyumba inaharibika, akisha unawaza kama yako wewe haiwezi haribika.
C'est ça.
And at the same time kuna pengine Mungu ashakubakia anakupatia wanamke, batoto wanamke, wala in the future unazala batoto wanamke wala banaume, and you think weye nyumbako ita stay strong, your children's house will stay strong.
Ni laana. Uh-uh. Strong, yeah.
That's a lie. That's a fat lie. Haviwezekani.
A very big one at that.
Ndio maana mi nasemaka kama unafanzia mtu mabaya, Mama Chloe, expect it to come back to you.
Yeah, it will come back. You know what?
Any way it will come back.
It will take 10 years, it will come back to you.
Mabaya yenye uko nafanzia bengine sahii inakwaki na kuvisiter kani cinquième génération.
Yeah, vinakuvisitaga vyote, vyote vinakuvisitaga. The last thing that does come around. It comes around. Comes around vizuri.
This is why nakwambia, when people are saying that pray for me, I have this problem, I don't until you tell me the source, how this thing started.
Actually, yeah.
Njo mi siwezi kwenda kuombea pa for example huyu mwenyewe anasaidia kuvunja nyumba ya mtu, wala huyu mwenyewe ko nacheka mwenzake na yeye ko na matatizo zake.
Yeah. Yeah.
You understand?
Tena matatizo yake iko much, iko worse. Likelemba na jina lingine. Unaona baje, bazobeto baje, babeto baje hatari.
Yeah. Ma, ya Bulaya.
Donc mpaka siku yenye Mungu atasema ngoja nikulipe.
Mwenzake anachoka, mwenzake ashachoka, ajue afanye nini. Wewe unamconseiller nini mwenzake sasa?
Bwana si njako. Si njako sasa hivi nataka konsei naweza kumpatia huyo bwana.
Nju mulike lemba ni mwenzake njo ana store in, ana stand in kama vile manjina mbili.
Majina. Ndio njo wanamuitaga franga.
Na haiko njina yule rafiki yake. Na yeye lake anachoka, anatafuta kujitoa mwibile malinki lemba na manjina yake havitaki. As long as unaweza kuchoka na wewe kama bibi ya mwenzako njo azosakana na kombo na yo eko tu na chonchorea chonchorea mambo ya munyumba.
Of course unapaswa kuchoka.
Unaosha utachoka.
Nachoka.
Utaendelea kusaidia mtu aye mwenyewe kunenda na kuharibisha reputation kila saa yote kwa kuongela ongelea ma mistakes zenye ulifanya zamani.
Sinjui na mimi niko nakwambia ulisema sema unaota msema mimi siwezi kumsema, naambia back to sender, back to sender ni nini? Na mimi natoka mwa hivyo vitu.
Abitokemo aye. Sasa tamwambia amwambie rafiki yake mwanaume aye.
Yeah, kama vinamchokesha. I take over the place. Hiyo likelemba mwambie rafiki wa bana, unajua na kitu kingine. Mimi vraiment mimi nachoka. De premièrement, we mwambie vérité. Weye na bibi yako mnashindaga mnanisema nilifanyaga erreur, mais na wewe erreur yenyewe uliifanyaga. Okay, c'est bien wao kuamua kusema mimi siwezi kuweza, mimi nataka kujenga bunyumba wangu na erreur zile nilifanyaga nisizirépéter. So pour ces raisons Mie nachoka, siwezi kuendelea mwe vitu. Kwanza ni malédiction benye kunafanya juu kuna supporter bitu benye habiko munjia ya Mungu.
Una supporter le mal, ya.
Kuna supporter le mal, mwache ye peke apiganishe, ajue gisi atagérer kavuyo yake. Unaona, ajue gisi atagérer bukavuyo bwake.
Sasa ile makuti tanzenda ye.
Yembo ye peke bwana tantata yo benye ye hawezi use bwana wewe usiende kusema, oh, uambie bibi yake, oh, bwana no.
Afanye tu arrangement na ule mwanamke ye mwenyewe.
Huyu bwana na mwanamke wake sema naenda kupanana mafranga zabo kule juu ya mtoto, ubitokemo vingine, wache Mungu afanye kazi yake.
Imagine toi. Imagine toi batoto wako beko nakutana na badogo yabo mumatre bila kujua.
Sinjo pale kwenye anajidanga batakomala batoto banza pendana.
Mama.
Unaanza bwana nasema hapana, huwezi kuolewa na ule garçon. Ah, pona nini papa? Oh, azaya ya nayo.
Kenye nilimuuliza huyu papa, nikasema, "Papa, jua nawezi kumwambia bibi yake ukweli?"
Ile kasi hata kusema kwa watoto.
Anasema bibi yake haiko mtu mwenye anaweza kuikala chini atake it. Unasikia iko na boga kwamba batadivorce na ule baba apende kudivorce.
Ah, sinjo pale manyumba bashanua manyumba pamoja.
Maanake basha invest in each other.
Basha invest in each other hapo. Hapo utaperdre yaya.
Yeah. Lakini kwa vitu vingine unapasha tu kuaccept this big fat something to tell.
Osandeni.
Unaenda kuikala nayo. Baloko na baloko benapitana mumatre hivi hivi bila kujuana.
Sio hata hivyo, kuna siku yenyewe hiyo bibi atakwaluzaga hilo lihawala lako hapo, si bakutane mufete fasi moya vizigongane.
Eh? Banakuwa bakamarade ko? Bakobika bakamarade.
Komi kama nini? Tamu sisi likangu anamjua nani? Anamjua dame wa munyumba. Mama Lupango.
Ya, banakuwa banafanya nguvu njuu bajue nani babibi ba munyumba.
Ye damarsiare banakuyuaga bien. Likangu aza grave hein? Banakuyaga bien. Ah! Bamakangu. Cheza na makangu we. Sakana na batwana.
Hey,
Baza penza invest na hivyo kuna mpatia franga yote nani likelemba.
invested. Yeah.
Ah. Nga penze fona yeba yo eh.
Papa, kama uko natufata na uko msituation ya hivi, mwambie mwenzako, kamata msalaba wako, mi nachoka, nimekusupport.
Walikelemba.
Oya, unampatia mizigo yake apape ye mwenyewe. Njuu naosha kupapa yako vo mie we bibi yako ashabitika na vitu vikunenda bien munyumba kuliko mwenyewe bombe yake yaripuka. Umwambie akamate, kila mtu na byake, unaona? Kama umwambie tu mubuzuri, hapana mubaya.
Kaka, hiyo historia ni hapa, ni hapa, ni hapa Bulaya.
Hapa Bulaya, hapa Bulaya kama uko na bwana mwenyewe ko mwevinkilimba
Za.
ni Kinkelemba.
Likelemba.
Si tunasema kinkurimba.
Batika.
Kama uko na bwana mwenyewe uko makinkurimba, eko na rafiki yake, unamona mo manjina mbili, manjina tatu, something ujue something is off.
Sasa kwanza bwana ataenda mmalikelemba, likelemba zenye ingine hauzijui. Kapenza oyebisa ngai eh.
Anyway, kama uko na comment ya kuweka kuisije, weka na upatie conseil yako.
Tia comment. Atie conseil.
Anataka huyu mtu anataka ashikie, munaweza kumwambia nini, afanye nini?
Likangu yo pe soko ozoyoka. Loba waka makambo kuna. Mais problème likangu hawezi kusema eh.
Hawezi sema inapata makuta iko na mtoto.
Makuta mingi ya likelemba.
Yeah.
Makuta likelemba na kwa mingi eh. Ya kapenza ebele.
Yeah, yake ali moya mwaka moya pa.
Okoloba. Pa.
Yeah.
Kisha wanakupatia na zile franga za mujwe. Pa. Yo ah. Okiti pe Afrique. Tingisi tingisi mboka boye.
Osombi, yeah.
Ozongi bazoloba vi wana za ye mama wana za mbongo. Likelemba mobala bato. Boyebaka te.
Ni vitu vya huzuni sana, lakini kama Mungu nakonsea kumpatia huyu papa, mpatie, kama amwambie mwenzake akamate mizigo yake sa vile naye alikamata yake, wala ule mama mwenyewe ko nenda na msemasema yeye mwenzake, yeye ko nenda semasema libala ya batu, bamufanye nini ule mama na yeye bamuoneshe bombi yake, wala bamwache.
Bapatikana yo likelemba o. Azo anaimba bagage na ye. Ah.
Mwanamke mwenzangu, kama unaona mwenzako anapitia matatizo yoyote, hapana kumcheka.
Acha kumcheka.
Unasikia eh?
Jua juu byako.
Njuu njia ya bunyumba iko nguvu sana. Leo unaweza kucheka, kesho tena nakukuta mumpishi kwako ushaikala kuliko unaria.
Ko kilo.
Unaria nini makambo? Bunyumba ni fashi ya maproblem na unapasha jua gisi ya kuirésoudre na nini na roho ya na nguvu. Mungu akupatie nguvu. Hapana kucheka mwenzako. Unaweza kubeta lisolo, oyoki kaka obeti lisolo esili.
Hapana kucheka, kuweka mo ma n kwanza kufanfa sijue mapropaganda njutu ya kumwonyesha mwenzako kama yo oza bien, ye njo eko na maproblème. Hapana. Mwende muliza hata ba madame président beko baza kaka na baproblème, bokutu baza na mbongo ebele, unasikia?
Basekretare baosilisa bango.
Kisha wewe mwenyewe huku kama mie, eh? Unaanza tu kucheka mwenzako, kazi yako. Unasikia?
Hawezi kucheka mwenzako hivi au ujui menyewe vitakufikia.
Fundisha na batoto yenu banamuke kama banakutana na banaolewa, libala eza place ya kuseka moninga te. Unasikia? So asante sana kwa kututazama.
Koboma pe msiharibu pe na ndoa za watu. Ni laana, laana itawafata.
Ya. Unaona, kama unaenda kukutana na bwana wa mtu, unaweza mpatia masolo ya mwenzako, masolo ya kusema oh, alikuwa anafanya hivi, ile masolo ile uibebe uiweke kumkongo, njoo itakuya na wewe ekolanda yo kaka.
Naanza patia masolo babwana wa watu. Oh, mwache.
Unasikia mwenzangu, itakufata.
Kolanda bino. Itakufata vraiment.
Unaona, eh? Asante sana, tutaonana ku next video.
Okay, bye bye yo.
Bye.